Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Nataka nikakuonyeshe tangu katika jiji la Dar es Salaam vituo vikijengwa, lakini pia nguzo za umeme zikiwekwa, na zaidi nitakuonyesha mpaka viberenge vikitembea katika reli hiyo kwa spidi kali kabisa na pia vikifanya kazi, na kisha nitaenda kukuonyesha sehemu za site na jinsi ujenzi unavyoendelea ukajua kwa ujumla, lakini kikubwa zaidi nikakuambia mambo muhimu ambayo hukuyajua kuhusu reli hii. Tunaanza na eneo la station katika jiji la Dar es Salaam. Hapo unaweza kuona ni sehemu ambako kitajengwa kituo kikubwa zaidi cha abiria. Unaweza kuona hivyo kikiwa kimeanza hatua, kimefikia katika ujenzi. Hicho ndio kitakuwa kituo kikubwa zaidi cha abiria katika mradi huu. Unaweza kuona mitambo mbalimbali ya Yapi Merkezi, kampuni iliyoshika tenda hii, ikiwa hapa. Na nje kidogo ya jiji kuelekea, nilikuambia kutokana na msongamano wa vyombo vya usafiri, magari, vyombo vingine, lakini na barabara kuwa nyingi, ikaamliwa ili kuepusha ajali na foleni, reli hii ipitishwe juu kwa juu. Hapo unaweza kuona maeneo ya mjini katika jiji la Dar es Salaam, mambo yako hivyo. Reli inasukwa hapo juu kwa juu, itapita wakati magari yatakuwa yakiendelea kupita, watakuwa wakishuhudia chombo ikipita juu kwa juu mpaka inaingia station. Mambo yatakuwa katika namna kama hiyo. Then ukitoka nje kidogo ya jiji inaenda kuwa kama kawaida, mambo yako hivyo. Sasa basi, hicho ni kituo cha abiria cha Pugu, Pugu Passenger Station. Wakati huu nikuambie kutakuwa na jumla ya vituo vya abiria 31 kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka Makutupora itakapoishia phase 2. Mradi huu umegawanyika katika phase mbili. Phase ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na phase ya pili ni kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida. Endelea kuwa na mimi wakati ukiangalia video hii na kushuhudia sehemu zilizokamilika na walipofikia katika mradi huu. Wakati huo mimi nitakuwa nikiendelea kukuambia vitu muhimu kuhusu mradi huu ambavyo hukuvijua kabisa. Kila kituo cha abiria kinatarajiwa kiwe na sehemu ya kupakia na kushusha abiria, lakini pia kuwe na sehemu za migahawa na hoteli, vyoo na mabafu, sehemu za parking za magari, sehemu za ofisi, sehemu za kota za wafanyakazi, lakini pia sehemu za kuosha na kufanya marekebisho ya treni. Hivyo ndivyo itakavyokuwa katika vituo. Lakini nikuambie kitu kingine ni kwamba mradi huu katika fezi zake mbili ni kwamba utakamilika mwanzo fezi ya Dar es Salaam mpaka Morogoro kwanza, ndipo tutakapoanza kushuhudia treni za umeme zikirindima hapo kwa spidi ya mpaka kilomita 160 kwa lisaa. Hiyo ni katika kuanza. Ikumbukwe kwamba tunaweza tukaja kununua vichwa vya treni vyenye horsepower kubwa zaidi ambavyo vikaweza kuivuta treni kwa spidi ya kasi zaidi. Utakuwa ni uamuzi wetu kwa kuwa reli yetu tayari itakuwa imekuwa electrified, yani ikiwa ni ya umeme. Yapi Merkezi, kampuni kutoka nchini Uturuki yenye uzoefu wa miaka zaidi ya 53, itajenga reli hiyo kisha itaweka pembeni nguzo za umeme, ambapo TANESCO Tanzania wana kazi ya kuja kuinstall kebo za umeme katika nguzo hizo KV 220 high voltage kwa ajili ya kuzipower treni hizo. Wakati huu ni kuambie kwamba kutakuwa na jumla ya treni 24 zitakazokuwa zikifanya kazi katika reli hii. Wakati treni 4 zikiwa za abiria, treni 20 zitakuwa ni za mizigo. Treni moja ya abiria inatarajiwa kuchukua mpaka abiria 1800, sawa na idadi ya abiria ambao kwa sasa wanachukuliwa na mabasi 40. Wakati huo huo, treni moja ya mizigo inategemewa kuvuta mpaka makontena au matenki 50 ambayo ni sawa na magari au makontena 50. Kwa hivyo unaweza kuona itakavyopunguza foleni kwa kiwango kikubwa kabisa. Kama ambavyo umeona sehemu za mjini imevuka juu ili kuepuka foleni, sehemu zenye milima mikubwa itaingia kwenye maandaki ndani kwa ndani. Tutakuonyesha katika video ijayo.
ambako maandaki yamechimbwa zaidi ya kilomita 1 chini ya milima ndani kwa ndani huko giza kabisa. Chombo itaingia huko, itapenyeza ikatokeze mbele. Teknolojia za aina yake ziko na hawa jamaa wa Yapi Merkezi. Wakati mpango mzima wa serikali ni kuhakikisha kwamba reli hii inafika katika jiji la Mwanza, lakini pia katika manispaa ya Kigoma na katika mji wa Geita. Hapa unaweza kuona vibelenge vikifanya kazi katika reli hiyo. Hebu tizama kidogo hapa, nisikueleze chochote. Hivyo unavyoona kibelenge kikiteleza katika reli hiyo wakati kikiendelea kumwaga kokoto ambazo ni muhimu kuhakikisha kwamba reli haichukuliwi na mafuriko wala maji na haiondolewi, inakuwa imara. Nikuambie kitu kingine, kwa mujibu wa dokumenti waliokubali kusain Yapi Merkezi inaonyesha kwamba reli watakaojenga inatakiwa idumu kwa muda wa miaka 100 kabla ya kuhitaji kufanyiwa mabadilisho tena. Hivyo ndio uimara utakao kuwepo. Na pia watatumia jumla ya muda wa miezi 33 ndipo wakabidhi reli hiyo. Target ya serikali kupeleka reli Mwanza, Geita na Kigoma ni kuhakikisha kwamba nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na nchi za jirani zinatumia bandari ya Dar es Salaam Tanzania na kuingizia pato serikali yetu. Hapa unaweza kuona wakiunga reli hii kwa kutumia mashine maalum. Kampuni ya Yapi Merkezi ni kampuni iliyojipanga ikiwa na vifaa vya kutosha. Baada ya kumaliza kuunga hapo, hutagundua tena wapi ndipo palipoungwa au wapi hapakuungwa, kwa sababu wakiunga inakuwa imetoka mashine na inakuja mtu mwingine akiwa na grenda anapalainisha na kupang'arisha kabisa mashine hiyo chombo. Yapi Merkezi wana magari dump truck zaidi ya 700 na buldozi zaidi ya 30 wakiwa na vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kazi hii kukamilika. Wakati huu nikukumbushe, usisahau kulike video hii itakapomaliza kuangalia, lakini pia kusubscribe na kutupa maoni. Unaweza kumuona mng'arishaji hapo aking'arisha sehemu ambayo imeungwa, ili baada ya hapo hutagundua wapi paliungwa wapi hapakuungwa. Ndivyo ilivyo. Wakati huu nikwambie, watu wa Tanzania zaidi ya 8,000 wamejipatia ajira katika mradi huu. Asilimia 80 wakiwa ni Watanzania, asilimia 20 ni watu kutoka Uturuki na mataifa ya jirani ambao wameshika zaidi zile sehemu ambazo zinahitaji maexpert na watu wenye ujuzi zaidi ambao Watanzania hatujamudu sana, kutokana na kwamba elimu hii inatolewa hata Tanzania katika chuo kikuu kimoja tu cha NIT, National Institute of Transportation. Mambo yako katika namna kama hiyo. Endelea kuwa nami na endelea kukupa vitu muhimu ambavyo hukuvijua kuhusu mradi huu. Baada ya kukamilisha mradi huu, Yapi Merkezi itaukabidhi kwa serikali, kisha serikali kupitia TRC ndio itakayoamua namna gani mradi huu uendeshwe, namna gani uende mpaka utakavyokuwa ukiendeshwa kuhudumia wananchi. Mambo yatakuwa kama hivyo. Kitu kingine ni kuambie kwamba reli njia nzima itawekwa kebo za mawasiliano ambazo zinaitwa fiber optic cable, na ni kwamba reli njia nzima kutoka Morogoro mpaka Makutupora itawekwa fence kuzuia wanyama na watu kuingia katika eneo la reli. Lakini pia kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro maeneo mengi pia yatawekwa fence kuhakikisha kwamba watu hawaingii katika eneo la reli, na hasa maeneo ya mjini na maeneo ya malisho ya wanyama. Kitu kingine ni kuambie ni kwamba reli hii kidogo inachelewa kukamilika kutokana na idadi ya makaravati na madaraja yaliyoko katika reli hii. Kuna jumla ya madaraja elfu na makaravati 2351. Mambo yako katika namna kama hivyo. Treni yenye mpaka urefu wa kilomita 2, yani mita 2000, itaweza kutembea katika reli yetu. Hii itaifanya Tanzania kuwa nchi pekee Afrika Mashariki inayotumia treni za umeme, wakati Kenya walikuwa wa kwanza kupokea SGR ambazo ni reli za kisasa, lakini treni yao ni ya diesel. Tanzania ina SGR ambayo itakuwa imeongozana kwa jirani kabisa na reli ya zamani ambayo ni MGR. SGR, Standard Gauge Railway, ni reli ya kisasa tofauti na MGR ambayo ni Metric Gauge Railway au Meter Gauge Railway.
Lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo SGR itadiverge kuelekea katika miji muhimu kisha kurudi kuendelea na kuendelea kuongozana na MGR. MGR ilijengwa wakati wa ukoloni, kwa hiyo miji mingi ya kikoloni ndio iliyopitiwa na miji au vijiji vilivyochangamka na kuamka hivi karibuni haijavipitia, lakini SGR itajaribu kuvipitia hivyo vijiji. Wakati wa SGR pia itakwepa maeneo ambayo ni hatari zaidi, maeneo ambayo yatalazimisha itumie gharama kama yenye milima mingi, itakwepa na kupita sehemu ambazo zina nafuu kuepusha uchimbaji wa maandaki na kila kitu. Lakini hata hivyo bado kuna sehemu watahitajika kuwa na maandaki ili mambo yaende sawa sawa. Na ikumbukwe kwamba licha ya kwamba reli hii itajengwa katika kiwango ambacho inatakiwa idumu kwa zaidi ya miaka 100, wakati huo itaimarishwa katika namna ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya kazi siku 300 katika mwaka na siku 65 tu ndo zitakuwa zikitumika katika marekebisho. Siku zaidi ya 300 zitakuwa zikitumika katika kazi. Mambo yako hivyo. Mradi wa Morogoro mpaka Dar es Salaam ambao ndio utakuwa wa kwanza una urefu wa kilomita 205. Hapo sasa tunategemea usafiri ambapo tunapata tabu sasa masaa 4 mpaka 5 yashuke kuja kuwa chini ya lisali 1.5. Na tunategemea mambo yawe katika namna kama hivyo kwamba magari yapungue kabisa, kwa sababu treni 4 zote zikiwa zinachukua abiria kila moja si chini ya watu 1800 zitapunguza idadi ya magari kwa zaidi ya 70%. Mambo yatakuwa katika namna kama hiyo. Mambo yako katika namna kama hiyo hapo. Nikwambie wilaya nufaika za mradi huu mpaka sasa kwa fezi ya kwanza na ya pili ni pamoja na wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, Kisarawe, Temeke, Dar es Salaam, wilaya ya Morogoro mjini, Morogoro vijijini, wilaya ya Chamwino Dodoma, lakini pia Dodoma mjini, wilaya ya Mpwapwa, wilaya ya Manyoni pia. Hizo ni baadhi ya wilaya ambazo zimenufaika na zimepitiwa na mradi huu. Kwa hivyo vijiji vyake na miji yake itanufaika kidogo kutokana kwamba lengo jingine la mradi huu ni kuchangamsha maeneo ambayo imepita ili kustimulate maendeleo, yani kuchochea maendeleo katika maeneo hayo, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa poa na hasa kuinua uchumi wa viwanda na uzalishaji. Ndio maana reli hii eneo la Morogoro imeenda kupita katika eneo ambalo linaitwa Kihonda Industrial Area. Ni eneo la kiviwanda zaidi katika eneo mji wa Morogoro, ili kuhakikisha kwamba bidhaa za viwandani zinapata usafiri wa treni kufika Dar es Salaam, kufika Dodoma, kufika Kigoma, Mwanza, Shinyanga na mikoa jirani. Lakini pia hapo baadaye mradi utakapokuwa umekamilika fully, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Geita pamoja na Kigoma itanufaika na mradi huu. Wakati plani za serikali pia ni kuja pia kuiweka reli ya Tanga Arusha na pia Dar es Salaam mpaka Tanga kwa kiwango cha SGR, na kwa wakati huu wako ku upgrade pia reli ya zamani ya MGR kuipeleka katika kiwango cha SGR, pia kufufua reli ya Tanga mpaka ya Dar es Salaam mpaka Tanga pia. Hizo ni moja ya plani ambazo zimekaa sawa kabisa katika kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kabisa katika mpango mzima wa kuleta teknolojia au kuleta mapinduzi ya teknolojia ya reli. Nikukumbushe tena, usisahau kutuachia maoni hapa chini baada ya kuyafahamu mambo haya mengi, lakini pia usisahau kusubscribe hapa chini Jenafa TV, kwa sababu Jenafa ndio sehemu ambapo utapata habari zilizonyooka kabisa kuhusu miradi ya kisayansi na teknolojia katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Lakini pia utapata habari za kiutafiti, za kiuchambuzi, za elimu na teknolojia mbalimbali za dunia. Mambo yako katika namna kama hiyo. Hapo unaona Yapi Merkezi wakisaidia watoto yatima, lakini hapa tunaona katika kijiji cha Soga wakikabidhi kliniki nzuri kabisa, bomba kabisa, kama ambavyo unaweza kuona hapo, wanakikabidhi kijiji kliniki baada ya kuona kimekosa huduma za afya. Hapo wanakihudumia kijiji hicho. Mambo yako hivyo. Eneo la Dar es Salaam mpaka Morogoro lenye urefu wa kilomita 205 kwa reli Litapungua kutoka masaa 5 tunayosafiri sasa au 4 mpaka chini ya lisali 1.5. Hiyo itasaidia kuhakikisha mzunguko wa uchumi na mambo mengi yanaenda kwa haraka na kwa wakati kabisa. Hizo ndio moja ya faida za treni za umeme na reli za kisasa kwenye nchi kama ya Tanzania. Lakini baada ya kufahamu mambo mengi kama hayo niliyokueleza na ambayo umeweza kuyaona mwenyewe kwa macho yako, tuambie na utupe maoni hapa chini ya video kuhusu mradi huu. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwa serikali au pongezi zako kwa serikali, pongezi zako kwa kampuni ya Yapi Merkezi na maoni yako kwetu Jenafa TV tunakuletea mradi huu. Wakati ukitupatia maoni hapa chini ya video, usisahau kulike na kusubscribe hapa Jenafa TV kama bado, ili usipishane na video zijazo za utafiti, science na teknolojia.